Hizo picha basi ndipo tutataka kufanyiwe ndipo tustiri kidogo.
Kwanza tulipata simu ya kwamba watoto wamezama jana saa 11:30, tukajihami tukakimbia hapa, lakini kufika hapa kulikuwa kuna giza na hiyo mission hatungeweza kuifanya usiku. So tumeamka mapema asubuhi saa 12 tulikuwa hapa, tukapata community wanatungojea, tukashirikiana na wao. So kufika pale ndani tumezunguka kama 1 hour 2 hours hivi kitambo tupate hiyo mili. Tumepata wale vijana wakiwa wameshikana pamoja, hiyo kiashiria kwamba walistruggle wakawa wanashikana ili kila mmoja anataka kujisaidia na mwenzake. Kuna sehemu ya maji kwamba maji yakienda kuna baki fungu ambao tunaita bay. So wale vijana walikuwa pale, na kadri maji yalivyokuwa yanajaa hawakuwa na uzoefu kwamba yale maji pale wako juu, lakini huku kwingine maji yatakuwa yamejaa. Sasa walizingirwa na maji kiasi wanataka kwenda nje, wakaingia kwenye hiyo mtaro ambao maji ilikuwa imewazidi kiasi, hawangeweza kuogelea na si wazoefu. Vile tunaambia jamii ni kwamba hii bahari si kama maji ya kwenye beseni, especially kama umetoka nje ya coast. Afadhali kama unaenda baharini kuogelea uambatane na mwenyeji atakaye kuonyesha kwamba hapa ni mahali salama kwa kuogelea na hapa sio salama. Hiyo ndo tunaambia tu jamii wote, wenyeji na pia wale wageni wanaokuja kuzuru maeneo ya coast.
Sasa tulikuwa na hawa shamba, alafu wakasema waje huko nyumbani. Sasa kuja huku nyumbani ndio wakaja wakaenda baharini, na ndipo sasa tulikuwa tukiwagoja warudi kwa shamba kama saa 10 hivi, lakini hawakurudi. Sasa wakati tunawagoja ndio simu tukapigiwa, wamezama kwa maji, na walikuwa washamaliza form 4. Mmoja alikuwa amepata C+ na huyo mwingine alikuwa amepata C. Sasa huyo mmoja nilikuwa nangoja aitwe university, lakini huyo mwingine tulikuwa hata jana ndio tulikuwa naongea naye tukimuuliza kama ameanza kujaza ile fomu ya kwenda college, kasema dada yake anamsaidia. Walikuwa wamekuja kuogelea wakiwa watatu. Alafu sasa vile niliambiwa huyo mmoja, yani wale wawili waliingia kwanza, alafu huyu mmoja akaingia, lakini wakati aliona wale wamezidiwa akajaribu njia ya kujiokoa. Sasa nikaambiwa alijishikilia kwa mkoko, alafu kuna mvuvi alikuwa akitoka baharini ndio akamsave.
Hao wengine bahati mbaya wakaenda.
Sasa hao wengine akawa sasa angeweza, maana alikuwa amechanganyikiwa. Sasa angeweza kusema kama wenzake wako, lakini wakati alitolewa nje ndio akasema wenzake wako ndani.
Wana
Sasa na ikawa late, na wale wavuvi nao walikuwa washaenda.
Wanaitwaje hao watoto pengine hao waliofariki?
Mmoja anaitwa Kennedy Macharia na mwingine anaitwa Solomon. Mmoja anaitwa Kennedy Geshohe wa kwanza, na huyo wa pili anaitwa Solomon Macharia.
Miaka.
Miaka ni 18.
Na nilipata kupigiwa simu jana around saa 10:30, saa 11 hapo, ya kwamba kulikuwa na vijana wetu ambao walikuwa huku baharini. Hawakuwa wamekuja kuoga, wamekuja tu kutembea ili kuona maji na mandhari ya mikoko, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wageni. Kwa hivyo hali ya kutembea kwenye vidimbwi vya maji hawakujua kwamba ndio wanazidi kuelekea kwenye bahari. Kwa hivyo muda wa maji ya kwamba yanaingia, ndio ikawa wale watoto wanashindwa kujitetea kutoka kwenye maji. Kwa hivyo walikuwa watatu na mmoja aliweza kusurvive, huyu mdogo, na wawili ambao ni Solomon na Kennedy, hawa ni twins, ndio ambao tuliweza kuwapoteza. Na sisi nasi kama County Government of Kwale tuliweza kuwajibika tangu jana, tukakuja hapa na tukafanya hiyo zoezi ya kujaribu kuwapata watoto, lakini hatukufanikiwa kwa sababu ilikuwa ni usiku. Na asubuhi hii pia tumeweza kurauka na rescue team yetu pamoja na wanakijiji wetu Basi tukasaka vijana mpaka saa hizi muda wa saa 3 kasoro hapo saa 3 kamili tukaweza kupata mili. Kwa hivyo saa hizi tuko kwenye harakati ya kuhakikisha kwamba ripoti zinaandikwa na wizara husika ya polisi, na pia saa hizi tunavyozungumza ni kwamba naibu wa gavana ashatumana ambulensi ambayo inakuja kuchukua watoto hawa tuweze kuwapeleka Kwale Hospital kwa mahifadhi zaidi ili tuweze kuwapatia familia muda wa kupanga mazishi. Wito wangu tu ni kwamba tuwe tu makini na bahari, kwa sababu hapa Gazi sisi sote tumekulia baharini, tunajua bahari, lakini ni vizuri zaidi ukija baharini kama wewe ni mgeni, afadhali uje na mwenyeji, na pia tusiruhusu watoto wadogo wadogo pia kuwaruhusu kuja kwenye maji, kwa sababu bahari hugeuka wakati wote, kwa sababu hata wavuvi wenyewe ambao washinda baharini pia huwa wafa. Kwa hivyo letu tu kuu kama County Government of Kwale tunawapatia familia pole na tunawaahidi ya kwamba tunawasupport na tuko pamoja na wao kuhakikisha kwamba wameweza kustiri mili yao salama inshallah.